Hello ndugu yangu.
Halo,
Unaitwa nani ndugu yangu?
mimi naitwa Cornelius Mwendo.
Cornelius Mwendo, unajua nilikuwa nishafunga clinic nikidhani kwamba hakuna mtu, lakini umeingia mbio sana na emergency.
Mimi niko
Shida iko wapi ndugu yangu Cornelius?
nilikuwa nimesichana kidogo. Shida iko hapa. Waona last year nilipanga kupeleka nini dowry kwa bibi yangu.
Okay, very good.
Hii ya mwanzo mwanzo sasa.
Very good.
Mila yetu inakuanga mbuzi tatu, kike mbili, unachinja moja ndume.
Okay, mbuzi tatu.
Unachinja moja alafu unapikia wao.
Oh, unachinja moja unawapikia.
Sasa hiyo huwa inafanywa na wazazi. Waona?
Okay.
Wazazi wangu sasa.
Okay, very good.
Sasa baba yangu sasa alienda huko akafanya hiyo. Sasa mimi nikapanga ile kubwa sasa.
Okay.
Kutuma mzee apewe hiyo nini record ya tunataka hii, tunataka hii.
Okay.
Wakashusha wakasema ile ni sikukuu walipelekewa, waona?
Ati?
Sasa ni baba msichana na kijana mkubwa ya bibi yangu.
Uh-huh.
Sasa ilikuwa mwezi wa 6 last year. Sasa mimi kaniuma. Nikaambia baba yangu mimi huko nishanjitoa.
Okay.
Kama ni simu wakuwe wanampigia yeye mwenyewe, mimi mambo ya huko sitaki.
Okay.
Juu nilitaka twende pamoja lakini hawakutaka hivyo.
Okay. Hebu nikuulize. Last year ulimtuma mzazi apeleke mbuzi tatu.
Baba yangu sasa.
Baba yako mzazi. Na mbuzi moja ndume ilikuwa wachinje upande wa wazazi wako alafu wapikie wale. So shida ilitokea wapi na babako alifanya hivyo?
Shida sijui baba ya shemeji yangu sijui kwa nini alipinduliwa na nini na kijana yake mkubwa mwenye anafuatwa na bibi yangu.
Huyo kijana wake mkubwa alisema nini?
Akasema yeye hakuwa. Akaleta furugu furugu. Sasa ikawa wakapinduka na baba yake, ikasemekana ni sikukuu alipelekewa. Waona?
Oh, ile mbuzi tatu akasema ni sikukuu.
Ni sikukuu sasa wakageuza hivyo.
Kwamba sio part of mahari.
Sasa waona sasa.
Ai. So hiyo mbuzi tatu ilikuwa ni sikukuu tu, yani wameigeuza, ilikuwa mmefanya
Wakageuza.
Ehe, alafu
badala tuelewane vizuri, wangeniambia wanataka hivi na hivi na hivi na hivi. Nilikuwa nimejipanga. Marafiki wamejitoa, wakajitoa, wakajitoa. Sasa hiyo ikaniangusha kabisa.
Okay.
Ona? Sasa nahitaji mashauri sasa, ikienda hivi huwa inafanyika aje?
Hebu nikuulize. Zile mbuzi tatu ambazo zilikuwa ni part of mahari.
Hiyo ndio inaanzanga kimila ya Wakamba.
Sasa nataka nikuulize hivi. Ulipomtuma babako mzazi azipeleke kule, alizipeleka na kuambia kwamba tunaanza safari ya kulipa mahari, ama alipeleka wakaenda wakakula tu wakaenjoy, ndio wakasema ilikuwa ni zawadi ya holiday?
Unaona hizo sasa kimila yetu ya Ukambani.
Ndio.
Hiyo ni ya kusema huyu msichana ameolewa rasmi, waona?
Ndio.
Kutoka hapo ndio sasa tungepanga kupeleka mahari.
Okay.
Watueleze wanataka hivi na hivi na hivi.
Okay. Sasa msichana bado anakupenda?
Msichana twapendana na yeye sana.
Munaishi naye?
Ako ushago.
Ako ushago?
Nimekuwa huko weekend.
Okay.
Na tuko na vijana watatu.
Umeoa na uko na vijana watatu? Wewe na yeye?
Mimi na yeye.
Wazazi nao wache mchezo jamani. Na hii heshima yote umewafanyia na bado sasa wanataka uanze tena?
Sasa Mwakideu, Unaona, hiyo ni baba yangu alifanya. Sasa hata kama ni faini, wangeandika waseme wanataka hii na hii kuanzia hapo.
Ndio. Hawajaandika?
Waona hawakusema hivyo. Sasa huko hiyo kidogo wanaanza hiyo ya mwanzo wanaanza kulalamika ati ni sikukuu. Unaona sasa?
Nakuelewa. Sasa mimi nitakwambia hivi. Wewe uko na moyo wa kulipa mahari, si ndio? Na tayari umeanza hiyo process na umeanza kuonesha heshima yako, si ndio?
Kabisa.
Usisimamishe hiyo process, okay? Usisimamishe. Vile vile ulivyopanga. Na uko na wazazi wako na uko na bibi sahihi na uko na watoto watatu. Hata wale wenyewe wakina bibi wanajua kwamba uko na majukumu yako ya nyumbani, si ndio? Uko na mtoto wao na wewe ndo unamlea na ndo unamlisha na ndo unalisha familia yako, si ndio? Wewe ongea nao, tumana wazazi wako tena, waambie zile mbuzi tatu tulizoleta haikuwa ni zawadi, ile ilikuwa ni process yetu Wakamba kupeleka kuonesha kwamba tumeanza kulipa mahari. Kwa hivyo sisi tunawaomba kwa heshima zote, musituvunje moyo, tuendelee na hii process ya kulipa mahari. Manake tulikuwa tushafungua hiyo process, unaelewa? Manake unajua tena wakikuvunja moyo unaweza kustop. Mimi nakwambia ukweli, watakuelewa na watakuruhusu uendelee. Manake unajua sasa tayari uko na bibi yao na mtoto wao na uko na watoto wajukuu wao. So waelezee tu kwa upole. Sawa sawa Mwendo? Tuma wale wazee wa hekima waende, wawaelezee kwa upole waelewe. Hakuna kitu kama ile mbuzi ilikuwa ni mbuzi ya zawadi, zawadi ya nani?
Zawadi itoke. Kama ni wa zawadi, mimi naweza wapea zawadi, mimi sina issue.
Yes. Yes, kama ni zawadi Yes.
Chochote naweza wapa.
Kama ni zawadi unaweza wapatia zawadi ukawaambia jamani, baba mkwe, hii ni zawadi yako nimekuletea. Mama mkwe, hii ni lakini sasa umetumana babako mzazi kwenda kuanza process ya mahari alafu wanasema ni zawadi.
Unaona Alex? Hakuna haja. Juu sasa walikuwa wamenivunja moyo, nikaona kama sijaongea na Alex. Ile kilikuwa kimekuja moyoni mwangu, nilikuwa nimesema kama sitapata Alex, hii kitu itasimama, watoto wangu ndio wataenda, mimi sitaenda. Lakini vile umenishauri hiyo nitafuata, lakini wakati ukifika wa hiyo function nitaalika wewe Alex.
Hata nialike nikaongee nao. Mimi nakwambia hivi, usivunjike moyo. Kama ni mahari tutaendelea pale pale tulipoachia mpaka tutamaliza. Na ukiniita mimi mwenyewe nitakuja na nitaandamana nao na nitaenda kuongea nao. Na tutawakumbusha kwamba zile mbuzi za kwanza zilikuwa tumeanza process ya kulipa mahari. Na tunawaomba kwa heshima na unyenyekevu tuendelee. Unajua jamii mbili hazitakani kukosana, eh?
Asitakakani kukosana. Hata ni huko nilisomea, huko ndio nilisomea high school.
Bas, very good. Sasa usikosane nao, wewe waache tu, tutamaliza hii maneno vizuri. Sawa?
Sasa wewe Alex, tutafanya hivi. Mimi nataka hii process ukuwa waijua inaendelea hivi hivi.
Mimi nitakuwa ndani na tutaenda na wewe.
Wewe uko na namba yangu sasa.
Niko na yako, nitakupigia sahihi baada ya kipindi. Si ndio hii namba yako inaisha na 260.
Sawa sawa.
Hiyo nakupigia baada ya kipindi, tupange twende huko tukaongee na wale wazee.
Nimeshukuru Mwakideu.
Na tena kwa mpigo zaidi, na ndo hali ilivyo palipo na wazee paka hapa haribiki jambo. Jamani, pia mnaweza kuniita katika masuala yenu ya mahari. Mimi niko available na niko na mdomo mtamu.
Hali ilivyo.